Kilichotokea tarehe 15, walichokifanya tarehe 24, sijui wakasusia press conference, wakasusia sijui kikao cha mechi. Ningewaona watu wa maana kama wangesusa kuja. Sio unasusia kikao cha posa alafu kwenye ndoa unaenda. Yaani bora ukatae posa, unakuja kwenye kikao cha ndoa huna maandalizi na Yanga. Ni sijui waliwaza nini hawa watu. Alafu maneno mengi. Oh, huu kimya una kitu. Huu kimya huu. Kumbe maskini ya Mungu wanadaiana bonus huko. Wakusema hayupo. Kimya wanadaiana bonus kimya kimya huko. Watu hawafanyi mazoezi asubuhi kwenye vikao, mchana kwenye vikao, watu wanataka chao. Mnawaleta wacheze na Yanga kweli? Kwa mfano wangekubaliana tucheze tarehe 8, yaani ile siku tu timu ingekuja. Sasa hivi hawajasahau hata kama ni maumivu. Mwezi wa tatu mpaka mwezi huu wa sita kweli hawajasahau. Hata kama ni operation imefanyiwa haijafunga hiyo. Haya, leo kidonda kibichi ndio wameanza nacho. Kurukaruka huko. Juzi nilipost nikawaambia kodi niliwapa hawakuelewa hao. Haya maharage yanavyoiva iva yanarukaruka haya ndio yanakwenda kuiva haya. Yaani sisi Yanga niwaambie ukweli. Hizo sarakasi zao mara wamesusa hiki, wameingia huko walikuwa wanafanya. Sisi tulikuwa tunaonaje ujue? Tulikuwa tunaona kama mtu kaenda msibani kakuta daftari ya rambirambi afu kaanza kulemba mwandiko kwenye kuandika hela yake. Yaani unajua unakuja kwenye msiba. Yaani wewe ukifika tu Benjamin Mkapa unakufa. Alafu unalemba lemba njia huku unatoka huku unakwenda huku. Kwa timu ipi ya kuitishia Yanga? Kwa nani? Maana walikuwa wamejitumua katikati hapo. Mnachukuaje ubingwa? Amjamkaba. Mtoto wa watu jana kaja Super Black imekolea. Kapiga na wei, washamdanganya huko. Twende kwa wadimue. Udimue Yanga? Sisi. Yaani tukae kabisa tunuie ubingwa tudimue. Jana yeye na wenzake wote wakawa kikosi cha usalama cha kumlinda Pacome udadadeki wote. Na walipochoka wakamwachia mwenzao mmoja msala. Hili swali mkawaulize, mliwaza nini hamjafanya mazoezi mkaenda Benjamin Mkapa? Na bahati nzuri hii timu mimi anashabikia baba yangu, na ndio inachoniuma hicho. Bahati mbaya, Bahati mbaya, yaani inaniumiza kwa sababu mzee wangu naye anamjumuisha kwenye hilo kapu. Hivi kweli mnaenda kwenye dabi ya ubingwa, mzee Msumi, dabi ya ubingwa. Yaani anayefungwa anaacha ubingwa. Hata watu wenu hamjawaandaa. Maana unajua tu ukweli tulijimwaya mwaya pale uwanjani bwana. Tulikuwa tuko wenyewe tu. Tarehe 20 tuko wenyewe. Tunajimwaya mwaya tu pale. Siku ya mchezo tuko wenyewe uwanjani. Alafu utegemee usife wewe. Yaani Yanga utuachie tujimwae mwae. Maanake hizo mara nne hizo tumekugonga kidogo unasumbua sumbua. Hii wakatususia mpaka vitu vyote, eti Yanga fanyeni tu, si tupo kimya. Ukimya uoga huo. Tukajimwaya mwaya pale wenyewe. Mzee Msumi anaingia huku, anatokea huku. Mzee Msumi anaingia huku, anatokea huku. Yep. Wanakuja kushtuka saa 8 mchana, watu washaswali na adhuhuri. Saa 8 mchana. Hehe, jamani. Hivi nani alioitaga makoro? Hili jina hilo la maana yake. Yaani saa 8 mchana adhuhuri ishaswaliwa. Wewe ndio unashtua watu. Jamani maandalizi, maandalizi yapi? Akili zao ndogo, eti wanadanganyana kwamba tukae kimya tuwanyime Yanga hela. Maskini ya Mungu wa Viola. Sisi hela tumepata jana. Nendeni Ncard kawaulizeni ripoti ya mauzo ya tiketi ya mechi ya jana. Watawaambia. Maana jana nimwambia, mnaweza mkafikiri nimetunga hizi takwimu.
Watu 51,000 walikata tiketi. Unazungumza zaidi ya milioni 400 sio na ngapi huko mbele huko. Lakini wale watu ambao walikata tiketi asilimia karibia 30 mpaka 40 hawakuja uwanjani. Sisi hela tulipata. Kwa hiyo waliokosa haki ya kuja uwanjani kwa namba ya jana ni mashabiki wao ambao walinunua tiketi na Viola amekosa msimamo nao wakaamua kukaa nyumbani. Kwa hiyo wao kwa kutokufikiria kwa ukubwa wakaamini wanainyima tu Yanga mapato, kumbe Yanga tushaingiza chetu kiko hapa. Wao hawajaja, timu yao wameitelekeza uwanjani, mashabiki wao hawapo. Sasa hapo umeikomoa Yanga, umeikomoa timu yako. Iwo ukimya waliokuwa nao kugomea sio mkutano nini, walikuwa wanaikomoa Yanga au wanajikomoa wenyewe? Maana mimi sioni walichotukomoa. Hela tumepata, ubingwa tumebeba. Wao wamebeba nini wao? Si lawama. Kutoka jana walichokibeba wao nini? Si lawama. Sasa sikia mtu anamlaumu mwenzake. Kuna watu mpaka leo wameweka kindege kwenye simu, hawataki kuwasha. Vitu vya kitotototo tu, vitu vya kishamba shamba tu umeviwekea msisitizo, vimeenda kuwaingiza shimoni. Sasa tuwaeleze. Maana nimeona mijadala imekuwa mingi kwamba imefika mara 5 imesha nini, sisi tumechoka. Yanga hatujachoka kumfunga Simba. Tuwe very clear. Hatujachoka. Na kadri tunavyozidi kushinda ndio uchu unaongezeka. Kadri tunavyozidi kuwakanda ndio uchu wetu wa kupata zaidi unaongezeka. Yaani saa mtoto umemlambisha asali hivi. Malengo yetu kwanza tutakwenda kupumzika zikifika 10. Yaani vipigo hivi viende mpaka mara 10 mfululizo. Ndio hapo Yanga tutaketi chini kuulizana, huyu ni mtani wetu kweli huyu? Hapo sasa hivi bado tunamuona ana nguvu na anajimudu. Kwa hiyo tutaendelea kumshughulikia mpaka zifike mara 10 mfululizo. Na Allah Jalala atafungua ligi msimu ujao na ngao tena. Maana unajua sio mbali, wasifikiri wanaongea kafikiri mbali. Ni Septemba hapo. Mwezi wa 9 wa Kiswahili tena. Tutakuja kubisha hodi hapo. Tena itakuwa mara ya 6 inshallah. Kwenye ligi zikiwa 2 na kuwa ngapi? 8. Amna kwenye CRB wakijichanganya 9. Kwa msimu ujao majaliwa Mwenyezi Mungu yakienda sawa, tukijaliwa uhai, tutakutana tena hapa tukizungumza tumemfunga Simba mara 9 mfululizo. Na inawezekana. Kama kila mwaka kazi yao ni kujenga timu, inawezekana. Sababu sasa hivi nimeona watu ambao watakiwa wakati wameshafika 20. Wachezaji ambao watakiwa wafukuzwe wamefika 20. Kwa hiyo maana yake msimu ujao upya tena. Na walivyokuwa wanaamudu watu wao, wakishapiga 20 wapya wengine wataita press, tunajenga timu upya. Wakishafanya miujiza yao pale, tunataka ubingwa. Mwisho wa msimu wanapoteana. Hatujachoka. Ni 5 mfululizo na tunaelekea zifike 10 mfululizo, na zitafika. Kwa timu tunayoitengeneza msimu ujao, kwa uongozi imara ambao tuko nao, kwa support tunaipata kwa wanachama wetu, hizi 10 zitafika mfululizo, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Zitafika. Zitafika, wala sio utani. Kwa hiyo kama kuna mtu wanataka kumlaumu, wajue huyo mtu hayuko peke yake. Maana nimeona wanasema jana, sijui kuna mtu wetu hapa Yanga wanamtumia. Nimesikia eh? Mtu wetu hapa Yanga wanamtumia. Sisi tunayemtumia yupo na sio huyo. Yupo hapo. Mbaya mkija kushtuka huyo mtu wetu hapo, kabati limejaa humu ndani. Kabati la makombe limejaa. Maanake watu hao hawakubali, unajua kama sisi tumewazidi uwezo. Hawakubali kama sisi tuna uongozi bora.
Hivi kwa mfano ukimchukua injinia mmoja, injinia Hersi mmoja peke yake,